Sasa unatumiaje biashara kufika kwenye financial freedom? Kuna namna tatu hapo ambazo niseme ni 3M. M ya kwanza, 3M ili ukumbuke kwa urahisi wakati namalizia. E ya kwanza ni make money, ya pili ni manage money, manage money, ya tatu ni multiply. Ukifanya biashara au ufanye ajira au shughuli yoyote ile, mwisho wa siku lazima hela inayoingia ili ufike financial freedom, lazima utafanyaje? Utatengeneza hela kupitia biashara, kitu unachouza, si ni sawa? Au matatizo ya watu unayotatua. Lakini cha pili, hiyo hela unayoipata, swala sio tu kupata hela, swala namba mbili ni kumanage ulichokipata, kwa sababu kuna watu wengi wamewahi kupata hela na wakazipoteza. Tunakubaliana? Robert Kiyosaki mnamfahamu, amewahi kuandika kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Aliwahi kusema hivi, swala sio kiasi gani cha pesa unapata, swala ni kiasi gani cha pesa unaweza kubaki nacho na kukifanya kiendelee kukuzalishia. Sawa? Kwa hiyo ukishapata hela, kinachofuata ni kujua namna gani ya kumanage pesa, lakini baada ya kumanage kile ambacho umebaki nacho sasa, unawezaje kukimultiply, unawezaje kukifanya kiongezeke. Sawa? Kwa hiyo aidha unafanya biashara au njia nyingine ambayo wewe mtu umeamua kuitumia hapa, lazima baada ya kupata hela, yani making money, kitakachofuata ni ujue how to manage, how to multiply.